Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unamkumbuka yule sahaba ama hichi kisa daima huwa watu wanakizungumzia ya kwamba kulikuwa na sahaba ambaye alikuwa ni mlevi sana. Alikuwa analewa, analetwa kwa mtumwe, anapewa ile adhabu, anachapwa mijilidi 100, anarudi zake. Kesho yake tena anakuja amelewa tena. Yeye alikuwa ni mlevi, haachi kulewa, haachi kulewa. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema mwacheni. Ikawa imezidi ile kunywa pombe kwake na kule kulewa kwake, mpaka siku moja Umar akasema huyu Allah mlani huyu. Mtume akakasirika akamwambia usimlani kwa sababu anampenda Allah na mtume wake pamoja na ulevi wake. Huyu sahaba alikuwa anaitwa Nu'man, na Nu'man ni sahaba ambaye alikuwa wanasema ndio mchekeshaji mkubwa, alikuwa anapenda sana kumchekesha mtume kwa njia ya vitendo yani. Kama siku moja kulikuwa kuna masahaba wanapita, alafu akaona kuna matunda mazuri, yani kuna watu wafanyabiashara wamekuja na matunda ambayo hayapatikani pale mjini Maka. Kwa hivyo tunda zuri lile, akamwambia wale watu, mimi nataka haya matunda haya mazuri sana, lakini nitawalipa baadaye, nipeni. Akaenda akachukua, akamwambia Mtume, Rasulullah, hii zawadi nimekuletea. Mtume akajipiga matunda yake vizuri. Alafu ikawa masiku yanapita, Nu'man hajalipa pesa za watu. Akaenda wale watu wakamfuata Nu'man, Nu'man bana, vipi pesa zetu wewe bana? Wewe tumetoka huko tumeleta bidhaa hapa, alafu wewe umechukua na hujalipa, na leo siku ya tatu vipi? Ambia mimi sijakula, aliyekula ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi sijakula matunda, kwa hivyo siwezi kulipa. Wale watu wakaenda kwa Mtume wakambishia, ya Rasulullah, tusikia umekula matunda yetu bana, tunahitaji pesa zetu. Mtume akacheka akawalipa wale. Yani Nu'man, umeniingiza choo cha kike. Ndivyo alivyokuwa huyo Nu'man. Sasa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, yani alikuwa anapenda vichekesho vichekesho, alikuwa tunasema alikuwa mtundo yani. Sasa siku moja alikuwa wakati wa Saidina Uthman radhiallahu anhu, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla wakati wa Uthman. Uthman pia alifanya mambo yake huko Nu'man. Sasa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna safari ya Saidina Abubakar radhiallahu anhu, akawa anataka kusafiri safari ya kibiashara. Akasema acha nichukue watu wawili, si unajua safari mtu haendi peke yake. Akamchukua Nu'man radhiallahu anhu, akamchukua na sahaba mwingine anaitwa Suhaib. Kwa hivyo hao masahaba wawili akawachukua akaenda nao biasharani. Sasa huyu Suhaib alikuwa kwa yeye ndio anashughulika masala ya chakula. Masala ya chakula yote alikuwa ni yake huyu bwana. Kwa hivyo wakafika kule, Saidina Abubakar akatoka kidogo kwa ajili ya biashara zake. Sasa huyu Nu'man alikuwa anasikia njaa bana, akamwambia Suhaib bana, nipatie chakula nasikia njaa. Akamwambia mimi wallahi sikupatii mpaka Abubakar aje atupe idhini.
Kile kitendo kikamkasirisha sana Nu'man. Nu'man akajiambia kwenye moyo, wewe utanitambua, ngojea. Sasa hiyo hiyo akaenda zake sokoni kule, akawaambia wale Waarabu kule, kumbuka wako nje ya Maka, akawaambia Waarabu bana, mimi na mtumwa ambaye ni Mwarabu ambaye ana akili sana na ni Mwarabu, lakini tatizo la huyo mtumwa, mkimwambia yeye ni mtumwa atapiga fujo. Kwa hivyo ndio mulivyo, kwa hivyo twendeni mkamchukue. Mtamchukua kwa hapa? Akasema dirham 10, kwa vile umesema ana akili nitakupatia dirham 10. Akapewa dirham zake 10, wakaenda kule. Yeye akatulia pale, akaenda na wale wafanyabiashara kwenda kumchukua mtumwa wao. Akifika pale wale wakamchukua yule Suhaib kwa nguvu. Wakamchukua akasema mimi si mtumwa. Akasema he, huyu bosi wako amesema hapa pia wewe ukishikwa unasema wewe si mtumwa, ndo twende. Basi akawa anajipiga pigana pale, akachukuliwa wakaenda. Suhaib ametulia tu makini, akasema utanitambua leo. Mpaka alipokuja Saidina Abubakar, alipokuja anauliza Suhaib yuko wapi? Ambaye yuko, akamuelezea. Of course alikuwa hawezi kumwacha mtumwa miaka yote, alikuwa kutoa na mtia adabu kidogo yani. Kwa hivyo akaenda Saidina Abubakar, akaenda mpaka sokoni. Saidina Abubakar akacheka, akawalipa pale. Sasa aliporudi Maka wakamuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam alichotokea. Ummu Salama asema katika kisa hichi ya kwamba Mtume walikuwa wakizungumzia histori wanacheka mwaka mzima, wakikumbuka story ya Nu'man wanamcheka. Na huyo ndio alikuwa ni Nu'man ambaye ndio sahaba mchekeshaji ambaye kwa vitendo, ambaye saa zote alikuwa akifanya matendo ya kiajabu ajabu ya kumchekesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende katika kipindi chetu.
Sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika kipindi hiki, kipindi cha Mimbarini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo yaliyotokea leo hii katika khutba zetu ama katika mimbar zetu, makhatibu walizungumzia nini na mambo gani wameweza kugusia. Na vile vile wewe mpenzi mtazamaji unaweza ukatupigia simu ukatueleza umeswali wapi na khatibu amezungumzia nini, ili iwe na wewe pia umefikisha ujumbe kwa wenzako. Na vile vile wale ambao hawawezi kupiga simu wanaweza kutupata kupitia WhatsApp zetu, wakatuambie ni jambo gani ambalo wamelisikia kutoka kwa makhatibu wao kupitia masala mazima ya WhatsApp. Na vile vile ikiwa una swali lolote unataka kuuliza kupitia mada za khutba, maanake mimi siko hapa kutoa fatwa. Usiniulize maswali nje ya khutba ambazo ama mchango wote ambao unao kupitia ulichoswali ama sehemu uliosikia khutba na khatibu amezungumzia nini ama ujumbe gani unao kwa watazamaji. Kwa hivyo ndio lengo la kipindi hiki, kukumbushana na kuangalia misikiti makhatibu wameongelea nini katika misikiti mbalimbali. Tunazo habari ya kwamba leo kuna wenzetu nchi tofauti tofauti ambazo hawakuweza kuswali Jumaa kwa sababu ya janga hili la corona. Allah wahifadhi watu wote na atuhifadhi na sisi na umma mzima na ulimwengu mzima, kwa sababu ni janga kubwa. Lakini wale ambao wamepata nafasi ya kuswali basi tutaweza kusikiza makhatibu waliongea nini katika mimbari zao. Tuende moja kwa moja katika khutba ya kwanza ambapo tunaenda kumsikiliza Sheikh Ramadhan Qahtani kule jijini Tanga kule. Alikuwa na khutba yake, tumsikilize alisema nini, alafu tutarudi kwa ajili ya kukumbushana na kuambiana mambo mawili matatu kuhusiana na khutba kama hiyo.
Mwisho wa yote Mwenyezi Mungu asema wabashiri sabirin, bishara njema kwa watakaosubiri, wale watakaopata mitihani ya maradhi, wale waliopata mitihani ya njaa, wale waliopata mitihani ya kila aina. Wabashiri sabirin, Mwenyezi Mungu anawaambia wabashiri sabirin, bishara njema wale watakaosubiri. Akina nani? Wale ambao watakaokumbwa na maradhi haya. Qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kwamba sisi wote na Mwenyezi Mungu na kwake Mwenyezi Mungu sisi tutarejea. Kwa hiyo bishara kwa wale waliopoteza ndugu zao na maradhi mbalimbali, na wale wanaouguza na wale wanaoumwa. Anayezungumza hivi ni Mwenyezi Mungu, anatoa bishara kwa hao waliopata mitihani. Soimu kubwa ni mtu kuvumilia katika masaibu wal bala na mitihani ya maradhi. Bali nakumbuka sahaba mmoja amepokea hadithi kwa Mtume Ata bin Rabah, anasema qala li Ibn Abbas, asema alisema Ibn Abbas kunambia mimi, asema ala urika imra'atan min ahli aljanna, hivi hutaki nikuonyeshe mwanamke miongoni mwa wanawake wa peponi? Hutaki nikuonyeshe wewe miongoni mwa wanawake wa peponi? Qultu bala, nikaambia kwani niambie wanawake wa peponi kina nani? Mwisho akazungumza kisa cha mwanamke, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anazungumza alijiwa na asema tilka imra'atun sauda, yule mwanamke mweusi, allati atat an-nabii, ambaye mwanamke huyo alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia ya Rasulullah, mwanamke ana maradhi, ya Rasulullah, e Mtume Mwenyezi Mungu, inni asra'u, mimi naanguka kifafa, mimi nina maradhi yakinipata mimi naanguka. Maradhi hayajui, inaweza kuwa uko sokoni ukaanguka, inaweza kuwa uko jikoni ukaanguka, inawezekana uko stendi ukaanguka, alafu ni mwanamke, mimi naanguka kifafa. Fadu Allah li, Mtume Mwenyezi Mungu, dua zako ni makubuli, niombee kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu haya maradhi aniondoshee, sababu mimi naanguka, na ninapoanguka atakashaf, na ninapoanguka mimi nguo zinanipanda juu, nakuwa tupu. Alikuja kulalamika na matukio mawili, ana maradhi ya kuanguka, alafu la pili, wa inni atakashaf, na nikianguka mimi nabaki tupu, sina nguo. Fadu Allah ya Rasulullah, niombee dua Mtume Mwenyezi Mungu. Makani shahid, Mtume akaambia inshiti sabirti walakil janna. Kwa mtihani ulionao wala si mdogo, ni mkubwa, wa kuanguka bila kujali maeneo, tena waanguka alafu kwamba unakuwa tupu hauna nguo, si mtihani mdogo, mtihani mzito. Lakini in shi'ti sabirti walakil janna, ikiwa una nguvu ya imani ukasubiri ukavumilia na mtihani huo, sabirti, vumilia, baki nao, baki na mtihani huo, lakin walakil janna, wewe utapata pepo kwa mtihani huo. Kasema basi mimi nitasubiri, kama subira ya mtihani huu napata pepo, basi mimi nasubiri, lakini bisharti ya Rasulullah, nitasubiri lakini kwa sharti moja. Lipi? Kaambia ud'u Allah alla atakashaf, niombee kwa Mwenyezi Mungu la kuanguka nibaki nalo, lakini niombee kwa Mwenyezi Mungu pale ninapoanguka nguo zisinivuke nikaonekana tupu. Subhanallah, nakubali nitabaki na mtihani huu, lakini pale nitakapoanguka nguo zisifunguke nikabaki tupu. Basi Mtume Mwenyezi Mungu akamwombea dua. Subhanallah. Angalia hadithi. Hadithi inatufunza matukio mawili muhimu. La mwanzo, unapopatwa na mtihani alafu ukasubiri, basi badala yako wewe ni pepo. Na wala usipate mtihani kama ndio sehemu ya kufanya kufuru na shirki. Watu wangapi wamekufa vilingeni baada ya kupata mitihani ya maradhi, baada ya kupata mitihani mbalimbali? Watu wamekufa vilingeni, wamepoteza imani zao kwa waganga wa kienyeji. Kwa unapopata mtihani ukasubiri, badala yako wewe ni pepo. Faida ya pili tutapata kwenye hadithi hii, namna wanawake wanavyoogopa kukaa uchi kipindi hicho. Wanawake wanavyoogopa kukaa uchi kipindi hicho. Mama alikubali abaki na maradhi, lakini alisema niombee dua nisikae uchi. Mgonjwa aona tabu kukaa tupu. Sio jambo la ajabu kwa mkuta mwanamke wa Kiislamu mzima guu atembea kusimama na miguu miwili, sio mgonjwa, mabega yote yako wazi kama vile yuko kwenye ulingo wa ngumi. Sio jambo la ajabu mkuta mtu yuko sokoni ametoa fusho la titi amnyonyesha mwanawe sokoni. Yani mazingira ya kawaida, yani watu watembea uchi tupu. Yani mwanamke mgonjwa, maradhi kaamua beke nayo, lakini uchi asikae. Ikhwani fillah, wallahi tajun as-siha tajun fi ruusi al-asiha. Uzima ni kitu cha thamani liliopo kwenye vichwa vya wenye afya njema, lakin la yarahu illa almardha, neema hii hawaioni isipokuwa wale wagonjwa.
Naam, mpenzi mtazamaji, huwa ilikuwa kuna Sheikh Ramadhan akizungumzia khutba yake ambayo imezungumzia swala zima la maradhi. Kwa hivyo wote wenye maradhi tofauti, iwe ni kansa, iwe ni kisukari, iwe ni presha, iwe ni nini, hata huu ugonjwa mpya wa corona, Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake ashatueleza ya kwamba wale watakaokusubiri na magonjwa yoyote basi wana pepo. Mpenzi mtazamaji, na sisi simu zetu ziko wazi, unaweza ukatutumia message kupitia WhatsApp, unaweza ukatupigia simu ukatueleza umeswalia wapi na khatibu wako amezungumzia nini, ama ikiwa una mchango wote ungeweza kuchangia kuhusiana na kipande hicho ambacho umeweza kukisikia, basi line zetu zitakuwa hewani na unaweza ukapiga simu wakati wote. Naam, mpenzi mtazamaji, Sheikh amezungumzia swala muhimu sana. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh wangu, vipi hali?
Nashukuru alhamdulillah. Naongea na nani kutoka wapi?
Wallahi mimi naitwa Bakari Kiwango, nipo Buguruni, Dar es Salaam, Tanzania. Na kuona sheikh wangu makofia imekaa mahala pake kabisa bwana Munawar.
Allah kujaze khairi Sheikh wangu.
Naam.
Naam, tuambie umeswali wapi na khatibu leo amezungumzia nini Sheikh?
Leo bwana nimesalia katika msikiti uliopo Tegeta kwa Ndevu, ni wilaya ya Kinondoni hii, manispaa ya Kunduchi, na kubwa zaidi iliyokuwa linazungumzwa sasa hivi ni ugonjwa tulionao wa corona, lakini hatibu pia akatumia nafasi hiyo hiyo kuwaasa Waislamu kwamba wasibweteke na hili gonjwa ikafikia pahala mtu akaacha kuja msikitini Wakati gonjwa hili hili ndilo ambalo pia tunatakana tulikithirishe ibada, kwa maana kwamba huenda ikawa ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu tunapoacha kwenda misikitini, tunapoacha kufanya ibada, inawezekana pia ikawa tunafanya makosa kwa namna moja ama nyingine.
Naam. Okay. Subhanallah.
Licha ya darasa kama hizi tulishawahi kulizungumza hapa hapa kwenye Africa TV katika upande huu wa Dar es Salaam, na kina Dr.
Ndio.
Sheikh Ibrahim akalizungumza vizuri, lakini bado mashehe zetu wanatusisitiza kwamba bado hatujawa na ile hali ya kufikia pahali mpaka kwa ya kwamba mtu anaacha kwenda msikitini kwa mambo mengine, kwa mambo kama haya.
Ndio.
Wakati kwenda msikitini inawezekana tukafanya dua ya pamoja tukaweza kuliendea hili jambo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ikawa ni sababu ya kuliondoa hili jambo kwenda katika kuliondoa na kuendelea kufanya mambo yetu kukuza uchumi wa nchi yetu inshallah.
Amin. Shukran sana Sheikh Bakari. Kwa hivyo tusiache kwenda misikitini, na tuchukue tahadhari zote, lakini tusiache kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Shehe wangu nikushukuru sana na wewe pia ambaye kwamba unaturuhusu sisi kuungana nawe moja kwa moja kupitia Africa TV ambayo tunaitizama kwa macho mawili kabisa na tukikuona ukiwa umenawiri kabisa, na hii ni kadari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikushukuru sana. Naitwa Bakari Kiwango toka Buguruni, Dar es Salaam, Tanzania. Niseme tu shukrani lakum wa jazakumullahu khaira, na corona bye bye kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala inshallah.
Amin ya Rabbi. Corona bye bye. Shukran sana Sheikh Bakari. Naam. Shukran sana Sheikh Bakari. Naam, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mtazamaji, tumempoteza mtazamaji wetu huyo. Lakini ujumbe nadhani umefika. Assalamu alaikum.
Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, nisikilize kupitia simu ndugu yangu.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Mohamed Mkata wa Mtwara.
Naam, Sheikh Muhammad, tuambie umeswali wapi na khatibu amezungumzia nini Ijumaa ya leo?
Mkata wa Mtwara.
Naam, nisikilizie kupitia simu.
Salama sana na ndoa.
Naam, Sheikh Muhammad, kuhusiana na ndoa.
Halo?
Naam, nisikilizie kupitia simu.
Nakusikia shekhe wangu.
Naam, tuambie khatibu amezungumzia nini, hatujakupata vizuri Sheikh.
Mimi nakupata vizuri imamu wangu.
Naam, aha. Tueleze umeswali wapi?
Khatibu leo.
Aha, ndio.
Halo?
Nadhani kuna shida ya mtandao. Sheikh, unanipata vizuri? Naam, tumempoteza mtazamaji wetu. Tafadhali usipige na WhatsApp. Piga na hii simu kupitia namba ya kawaida, usipige kwa WhatsApp. Naam, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Shangu, habari za juhudi.
Alhamdulillah, tunashukuru. Tuambie naongea na nani kutoka wapi?
Hapa unaongea na Isa Abdallah Chamajaha kutoka Songea Msamala.
Naam, karibu sana Sheikh Isa. Tuambie umeswali wapi na khatibu amezungumzia nini leo?
Hivi nimeswali katika msikiti huu Masjid Rahmani uliopo hapo Msamala Songea.
Naam.
Khatibu alikuwa anaendelea kutuzungumzia kutokana hili janga la corona.
Amebobea katika upande gani katika khutba ya leo?
Khatibu yeye alichokuwa amebobea kwamba kuwafahamisha waumini kwamba corona ni miongoni mwa viumbe katika viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Kwa hiyo kubwa kabisa alikuwa analikusudia kwamba tuendelee sana kuzama kwa kumtegemea yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Lakini jingine alilokuwa anasema kwamba sababu za kuletwa hili gonjwa la corona ili kwamba watu wapate kufahamu nguvu za yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe Allah anaweza, maana tunashughulishwa na kitu ambacho hakionekani kwa macho. Kwa hiyo kumbe Mungu anaweza kufanya haya kila wakati na kwa namna ambavyo yeye mwenyewe anavyotaka.
Ndio, ni kweli kabisa. Naam, sawa sawa, ni khutba ilikuwa nzuri kabisa na tumeielewa kwa undani zaidi kwa maneno yako machache. Je, una ujumbe wote kwa watazamaji? Naam, tumempoteza Sheikh Isa, lakini khatibu amezungumzia vizuri sana, khatibu wa kina Sheikh Isa huyo, ya kwamba hawa ni viumbe miongoni mwa viumbe vya Allah.
Haya.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Mr. Hija Hamadi kutoka Wete Pemba.
Naam, Mr. Hija, karibu sana. Tuambie umeswali wapi na khatibu amezungumzia nini?
Kwa kweli katika Wete Pemba msikiti wetu wa vijana Shekhe wetu amezungumzia sana kuwa maradhi yaliyotokezea yote ni kudra ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa Waislamu wanatakiwa wawe na subira, wavumiliane, waheshimiane na wazidi kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, kufanya astaghfirullah kwa wingi na kudumisha ibada usiku na mchana, ili Mwenyezi Mungu aweze kubali toba zetu.
Sawa sawa. Ndio.
Zaidi ndio alikuwa amezungumzia shehe wetu.
Allahu akbar. Naam, shukran sana Sheikh, Allah akujaze khairi.
Naam.
Naam. Nadhani khutba hiyo kutoka msikiti wa vijana huko Zanzibar umepatana kabisa na Sheikh Ramadhan hapa kuhusiana na masala mazima ya kusubiri, na tufanye sana istighfar kama alivyotangulia kusema. Kwa hivyo tuwe makini sana katika masala mazima haya ya magonjwa kama haya. Kwa hivyo unapopatwa na ugonjwa wote, iwe ni corona iwe ni wapi, kuwa mwenye kusubiri. Twende katika khutba yetu ya pili, tumsikilize Sheikh Hafidh, naye hapa hapa Dar es Salaam alikuwa na khutba yake, tumsikilize alizungumzia nini, kisha tutarudi kuizungumzia khutba kama hiyo.
Tutakuwa na hadithi ambayo imeelezwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hadithi ambayo imepokelewa na mtoto wa Umar. Na maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama uhalisia unavyotuambia, alikuwa anazungumza na masahaba, ndiye wanafunzi pekee ambao wametuhifadhia dini na wakatuhifadhia mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mpaka leo tunayo, nasi tunafaidika nayo. Maneno ambayo Mtume aliyowaambia wanafunzi wake, aliwapa mwelekeo wa dunia ya baadaye jinsi itakavyokuwa, namna gani jamii itavyokuwa imeshabadilika mwelekeo, si ile jamii ambayo masahaba waliokuwa wakiifahamu, itakuwa ni jamii nyingine kabisa. Lakini pamoja na hayo, kwa maelezo ya hadithi hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba, hii jamii mabadiliko yake si mazuri, yatakuwa ni mabaya, lakini Mwenyezi Mungu hatowaacha hivyo hivyo, lazima naye atawapa kitachowafaa ndani ya muda huo kulingana na mabadiliko yao. Tunahangaika na gonjwa la korona. Kila pahala ukipita utakuta dumu na sabuni. Kila pahala ukipita kila mtu anahamasisha usafi, wakati Uislamu ulishaeleza tokea zamani. Uislamu swala zima la usafi ilishaeleza tokea zamani, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake akatutaka Waislamu tutawadhe kwa siku mara 5 kwa ajili ya kutunza usafi. Lakini si hilo, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwauliza masahaba, endapo kama kuna mtu nyumbani pake kuna dimbwi la maji mlangoni, kila anapohitaji kuingia ndani lazima apite pale, ima aoshe miguu au akoge mwenyewe, akitoka ndivyo hivyo hivyo. Akawauliza, mtu huyu atabaki na uchafu katika mwili wake? Masahaba wakasema hapana. Akawaambia, ndivyo swala tano ilivyo. Muislamu anapodumu nayo huwa matatizo yote madogo madogo yanaondoka. Mwenyezi Mungu tujalie tuwe katika waja wako wema. Ndugu zangu Waislamu, almuhimu na cha msingi tubadilike tabia zetu. Hiyo ndiyo tiba kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatunusulu na mabaraa au na matatizo yanayoendelea kutokea kila siku. Na tuwaambie wenzetu bila woga, ukimuona mtu anahamasisha zinaa, Kaa naye pembeni, muelekeze, huyu anatuharibia, huyu anatuharibia dunia yetu. Dunia haitokwenda mbele kama kuna watu wengine wanatengeneza alafu wengine wanaharibu. Tuendelee kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie urahisi katika majambo yetu, kwa sababu tumekusanya madhambi yote na maasi yote waliofanya waliopita. Hatuna hata sababu ndogo ya kunusurika na adhabu ya Allah, yote tunayo. Cha msingi tupo ndani ya rehma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ile rahma aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hiyo ndiyo inayotufanya sisi leo tusikatiwe vipande vyetu vya ardhi tukatidimishwa chini. Hiyo ndiyo inayotusababisha leo kusiporomoke jiwe kutoka mbinguni likamtua mtu kichwani kwa maasi anayoyafanya. Lakini Mwenyezi Mungu, Firauni kama mnakumbuka, alipokuwa amefanya maasi mpaka Mwenyezi Mungu akamchoka, falamma asafuna intaqamnahum, Mwenyezi Mungu alipomchoka Firauni alishusha adhabu yake anayojua yeye. Kwa hiyo nasie tusifikie mpaka kiwango hicho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuchoka akatuletea balaa kubwa kuliko hili tulilonalo.
Naam, huyo alikuwa kuna Sheikh Hafidh, Allah amjaze kila la kheri katika khutba yake. Kuna maneno amezungumza ni mazito sana. Amesema tumekusanya madhambi ya umma iliyopita yote kwa pamoja, tumeyakusanya sisi saa hizi. Naam, na namba zetu za simu zinapita hapo. Unaweza kutupigia wakati wowote ili utuelezee umeswali wapi na khatibu amezungumza nini, ama una mchango wote ambao ungeweza kuchangia kuhusiana na khutba ambazo unazisikia hivyo vipengele tofauti tofauti. Sheikh amesema kwamba tumekusanya madhambi yamejaa, ndio maana tumefika hivi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shukran sana Sheikh. Niambie unaitwa nani na unatokea wapi?
Wafuatiliaji, unazungumza na Ustaz Hamza Haji Kongo.
Sheikh Hamza, karibu sana. Tuambie umeswali wapi na khatibu amezungumzia nini leo?
Na leo niliswali msikiti hapa hapa Mwanakwerekwe, mkabala na msikiti kwa Mchekeni.
Ndio.
Hatibu leo alizungumzia kuhusu maradhi ya corona na vile vile tusiadharau maradhi haya, maana angalia Waislamu wenzetu wameteketea. Kwa hiyo tujitahidini, tuombeni dua kwa sote, alafu vile vile tuzidi kutoa nasaha vile vile madrasa humo msikitini.
Ndio.
Ndio hivyo tushe wangu kazungumza masuala mengi, tujitahidini tusome dua kwa wingi tu maradhi yasitufike na sisi.
Amin. Na Allah tukinge na maradhi haya, na wale wote ambao tayari wameshafika Allah awapatie shifa ya haraka.
Haya,
Shukran sana Sheikh Hamza.
inshallah. Asante sana, karibu Zanzibar.
Hai, inshallah tutakaribia biidhnillah. Naam. Sheikh hapo amesema, Sheikh Hamza ameweza kusema katika khutba yao kule aliposwali walizungumzia swala zima. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naongea na nani kutoka wapi?
Mimi naitwa Yahya Hassan bwana, na kupiga simu kutoka Mombasa, Kenya.
Naam, Sheikh Yahya, karibu sana, Allah kujaze khair. Kwanza mmeswali khutba huko? Mmeswali Ijumaa?
Wallahi huku kwa masikitiko, nyinyi mshukuru Allah, sisi kwa masikitiko huku hakuna hata msikiti ulioswaliwa hapa Mombasa, na nafikiri Kenya nzima, hata Nairobi pia hakuna msikiti ambao umeswaliwa
Subhanallah. Kwa ajili ya maradhi haya ya corona.
kwa ajili ya maradhi haya. Misikiti imefungwa na Mwenyezi Mungu inshallah kheri yake, lakini baadhi ya mashehe kwa hakika sipendelei jinsi wanavyosema kwamba sisi kweli tu binadamu tunakosa, tutakanao tufuate njia iliyonyoka, lakini jinsi wanavyo, kama iko clip moja ya Kiarabu, shekhe Kiarabu anaisifu hii corona hii, anasema shukran corona, shukran corona.
Anaisifu.
kwa sababu ya kuja kuleta adhabu namna hii. Lakini hajui kama kuna aya nyingine ambapo Mwenyezi Mungu anasema la taqnatu min rahmatillah, tusikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo makosa yanatokea, watu waoneshane kwa njia iliyo sawa, kama sisi Waislamu vile tulivyofundishwa mafundisho yetu kwamba ukimuona mtu amekosa na unamweka njia nzuri kabisa.
Ndio.
Basi kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu ataleta kheri yake, lakini na mashehe pia nao wajaribu zile ndimi zao kuwavuta watu kwa Mwenyezi Mungu, na waseme kama Mwenyezi Mungu ametukataa, Mungu hatutaki tena.
Ndio.
Angalia misikiti yake mwenyewe, Mwenyezi Mungu hataki twende katika misikiti. Kwa hivyo nawaomba Waislamu tuwe na tahadhari katika kuzungumza, hususan mashehe ambao wana mitazamo tofauti, lakini vizuri tujue kwamba sisi waja Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hakutufundisha sisi na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutufundisha sisi tukate tamaa katika maisha yetu. Kweli mwanadamu anakosea, na ukikosea ndio utapata namna ya kujijua ulikosea wapi, ukateleza wapi.
Ndio.
Alafu inshallah Mwenyezi Mungu yale madhambi ambayo umefanya huenda akabadilisha akafanya akawa tena ndio thawabu tena, kama tulivyofundishwa katika kitabu chetu tukufu.
Ndio. Naam, sawa sawa. Una ujumbe wote kwa watazamaji ambao wanatutazama sasa hivi? Ujumbe kwa maduat, kwa mashekhe umefika. Je, kwa watazamaji ambao wanatutazama?
Watazamaji na waomba muichangie sana Africa TV kwa hakika, kwa sababu hii ni stesheni ambayo inatufundisha mambo mengi sana.
Ndio.
Kama sisi ambao huwa tunasikiza mawaidha mbalimbali katika vipindi vya maswali na majibu, huwa tunashiriki pia, lakini ala kulli hal tujaribu sana katika majumba yetu iwe Africa TV, watazamaji ndio nembo katika. Ukipita katika nyumba fulani unasikia hiyo Africa TV ya nguruma, ukipita nyumba fulani Africa TV ya nguruma. Lakini ukipita nyumba nyingine mabongo flavor na nini, ghasia gani, upuuzi gani, haisaidii kitu katika mujtama wetu na katika dunia yetu na akhera yetu.
Ndio.
Huo ndio mwito wangu kwa watazamaji inshallah.
Allah akujaze kheri sana sana Sheikh Yahya, na akupe umri mrefu kwa ajili ya kunufaisha jamii na familia yako inshallah.
Amin, amin ya rabbil alamin. Shukran wa jazakallahu khair.
Allah akujaze kheri. Allah barik fik. Naam, huyo alikuwa kuna Sheikh Yahya kabisa, amezungumza na akatoa ujumbe watu wasikose kuchangia Africa TV. Allah mjaze kheri sana. Vile vile akazungumzia katika uslub ambao mashekhe wanazungumza. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Shaban Omar, niko Arusha Njiro.
Ahlan Sheikh Shaban, karibu sana. Tueleze umeswali wapi na khatibu amezungumzia nini?
Leo nimeswali Masjidi Tauba Njiro.
Naam.
Khutba leo ilikuwa inazungumzia corona na kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Aha, khatibu akazungumzia nini? Hii ni mada nzuri sana Sheikh.
Kazungumzia kwamba watu wachukue tahadhari kutokana na ugonjwa wa corona, lakini pia akazungumzia watu wafanye maandalizi kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani wasighafilike.
Okay, sasa kwa hivyo tujikinge na corona na vile vile tusisahau kuwa tumebakisha takriban mwezi ama siku 29 ama 28 kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, sio?
Na pia akaongezea kwamba Ramadhani inahitaji afya
Tayib.
na tusiwe na dharau kwa kudharau ugonjwa wa corona tukasema Mungu katuletea adhabu. Hapana, akasema huu ni mtihani wa Mwenyezi Mungu kama alivyosema katika Qur'ani, wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarati wa bashiri sabirin.
Allahu akbar. Sawa sawa. Wabashir as-sabirin. Sawa sawa.
Kwa hivyo tumewaidhika sana na ujumbe huo na tunaufanyia kazi waumini inshallah.
Inshallah. Una message yote ama risala yote kwa watazamaji?
Risala yangu mimi ni kwamba tuwasikilize wahadhiri wetu, wasemaji wetu, sababu ndio warithi wa mitume.
Ndio.
Tutafanikiwa na Mwenyezi Mungu atatuondoshea ugonjwa huu wa corona.
Amin ya Rabbi, amin. Shukran sana Sheikh Shaban, Allah kujaze khairi.
Amin, amin.
Shukran sana. Naam. Nadhani khatibu na vile vile Sheikh Yahya walivyozungumza zinaungana. Hii si adhabu, hii kama wanavyosema makhatibu, hii ni swala zima la mtihani ambao Allah ametupatia sisi, na tushaambiwa kuwa tutapewa mitihani haya katika njia tofauti tofauti. Sisi letu kubwa ni kusubiri, tuchukue tahadhari, vile vile tusubiri. Na vile vile Allah anasema wabashirieni wenye kusubiri. Kwa hivyo iwapo utashikwa na maradhi yoyote na ukasubiri, ukachukua tahadhari zako, lakini ukasubiri kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi kumbuka kwamba umebashiriwa pepo.
Na kama kile kisa katika khutba ya kwanza ya kwamba yule mama alikuwa kwa mgonjwa, Mtume akamwambia ukisubiri utapata pepo. Kwa hivyo jamani, tuweni na subra, tuweni na subra. Hiki ni kipindi kigumu, lakini kila tukiona subra ndipo Allah atazidi kutu, yani haya mitihani yanayotokea, kila ukifanya subra unaandikiwa thawabu, raha iliyoje yani. Unapata kuna shida, unasubiri ile shida na unapata thawabu. Kwa hivyo tusipoteze opportunity ama nafasi kama hizi katika masala mazima ya kuwa na subra. Watu wamekuwa wengine hawawezi kuswali misikitini, wengine hawawezi kutoka. Hii zote ni mitihani, lakini ukisubiri Allah amekubashiria kuwa ukisubiri basi kuna malipo mbele yake hapa duniani na kesho akhera. Moja kwa moja tuende katika khutba ya mwisho ambayo ilikuwa ni ya Sheikh Nuruddin Kishki. Tumsikilize alizungumzia nini, kisha tutarudi kwa ajili ya kuizungumzia mawili matatu na kupokea simu zenu.
Yaona, magonjwa unayoyasikia, magonjwa ambayo hawajapatapo kuyasikia hata babu zetu watano au wasita, acha Mtume Muhammad au masahaba zake au wema waliopita. Haya majina mbalimbali unayoyasikia na haya magonjwa mbalimbali unayoyasikia, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekwisha yatabiri na kutuelezea kwamba yatatokea. Sikia wakisema ya kuwa huko China corona sasa wameanza kuidhibiti na corona sasa inaanza kutoweka na wananchi wanaruhusiwa kuendelea na shughuli zao. Lakini ikatokea mdudu mwingine, virus nyingine, bakteria nyingine, kiumbe katika viumbe wa Allah anaitwa Hanta. Kesho atakwambia na Fanta, na kesho kutwa atakwambia na Mirinda, na yeye amekuja na Pepsi na Coca-Cola. Wanasema wakati serikali ya China inadhibiti na imeweza kwa asilimia kubwa kuidhibiti corona, raia mmoja wa China afa kwa Hanta. Mimi ninajiuliza haya majina nani kayatunga? Jina langu mie nimepewa na wazazi wangu, na wewe halikadhalika. Huyu corona na Hanta, hayo majina nani aliyeotesha akasema muiteni Hanta? Kwa nini hamkumuita Feni? Nini mukitegemee? Nini mukitegemee? Mtume anasema hatta a'lanu biha, itakapofika watu wakatenda maovu na machafu wazi wazi, dhahiri shahiri, kisha wakayatangaza, wakayapromote, kama tunavyosikia leo msanii fulani na fulani wamejifungia chumbani kwenda kumuasi Allah kuzini, kisha wakajirekodi na kuyaweka wazi. Mtume Muhammad anasema ikifika stepu hiyo, illa btulu bitawa'in, wategemee kutoka kwa Allah, atawaletea msukosuko wa gonjwa la taun. Wal aujai allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw, na wategemee kupata magonjwa mapya, magonjwa mazito kabisa, magonjwa yenye kuangamiza, magonjwa yenye kuambukiza, magonjwa ambayo hayakuwepo kwa wale waliokuwa kabla yao. Ni akina corona na Karina na Fanta na Hanta. Sababu ya kujitokeza magonjwa hayo yenye kulipuka, ndugu zangu, kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kukithiri kwa maovu na machafu, na baya zaidi ni kuyatenda wazi wazi, hata a'lanu biha, mpaka ifike step watu wayatangaze maovu yao. Nini tunategemea? Ikiwa sisi haya ndio maisha yetu, basi tutegemee misukosuko na majanga mbalimbali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, tunakuomba utusameh na utuhurumie na usituchukulie kwa wachache au wengi ambao wanakuasi.
Naam, huyo alikuwa ni Sheikh Nuruddin Kishki akizungumzia swala zima la gonjwa hili na sababu gani tumekuwa tukipata magonjwa mapya kama haya, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatabiri ya kwamba pale tutakapofanya maasia na tukayatangaza, Yaani tumekuwa hatuna aibu sisi kama binadamu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh wangu, habari tena za muda huu?
Tunashukuru alhamdulillah, tupo salama. Naongea na nani?
Na mimi naitwa Bakari Kiwango, nipo Buguruni, Dar es Salaam,
Sheikh Bakari. Naam, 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 naam. Karibu sana. Naam.
na nimekuja tena hapa baada ya kumsikia mwamba Sheikh Nuruddin Kishki, na huyu kawaida yake huwa anazungumza kwa hisia na anazungumza kwa msisitizo kabisa.
Naam. Naam.
Manake anakuambia ugonjwa huo unaitwa Hanta, kutakuja Fanta na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo ni hisia zake anavyokuwa anaonyesha jinsi gani anavyokuwa anaona. Lakini mimi niseme tu kwamba haya magonjwa ambayo kwamba yanakuja ni masuala sasa ya kutufanya sisi tujitathmini kwa kiasi kikubwa, kwa kiasi kikubwa, kwa sababu imekuwa ni zahma.
Ndio.
Kwa mfano kama alichokuwa anakizungumza Sheikh Nuruddin Kishki, alikuwa anazungumza sheikh wangu kwamba magonjwa haya imetoka corona imekuja Hanta. Hata mimi mwenyewe huwaga nilikuwa nashangaa hivyo hivyo kwamba hili jina limetokea wapi na kwa nini isiwe jina jingine liwe hili. Kwa ni mambo ambayo kwamba yapo na tusipuuze, ni kana akaanzia huko, Mungu atunusuru yakafikia huko, atuombee hivyo hivyo.
Ndio. Kabisa.
Lakini sasa jitihada za kufanyika za mtu mmoja mmoja ni kupata dakika 3, 4, 5 ya kujitathmini yeye mwenyewe, kipi nakifanya kwa siku, yapi ambayo kwamba nayafanya, nayo yafanya ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, nayo yafanya ni ya kumsikiza Mwenyezi Mungu.
Amin ya Rabbi.
Nikiondoka leo utaelekea wapi kwa mujibu wa tathmini ya maisha yangu ninayoishi. Vinginevyo hili likawa ni tatizo, ni tatizo kwa sababu tunaona kabisa mashehe wanapiga kelele, watu wanapiga kelele kwa machafu ambayo kwamba amefikia hadi mambo ambayo alifanywa kipindi cha nyuma, masuala ya kipindi hiko cha Sodoma na Gomora yanadhihiri kipindi hiki. Ni shida kweli kweli kiwango. Kwa tumefikia pabaya na yanayokuja sio masuala yasema kwamba labda anakuja kwa bwaga nitakaze, ni masuala ambayo kwamba anakuja na ni tatizo.
Ndio, ni kweli kabisa.
Watu wamezua masuala ya ndoa jinsia moja, wakikwambia kwamba kama hujataka wewe tunakunyima msaada. Yeye ambaye kwamba anataka kukupa wewe msaada sasa hivi anapiga makelele huko, amekufa, watu wamekufa kama kuku waliongewa na mdondo.
Ndio.
Kwa hiyo zama kama hii bwana, ndugu yangu, tumuombe Mungu atuepishie mbali, tujitathmini, tuache machafu tuliokuwa nayo ili tuweze kwenda katika mstari ulionyoka, vinginevyo tutajuta.
Amin.
Atuombee Mungu sikia huko. Shukrani lako wa jazakumullahu khaira wangu.
Naam, shukran sana, shukran sana Sheikh wangu Sheikh Bakari, shukran sana. Kweli kabisa alichoongea Sheikh Bakari ni maneno ya kuzingatia. Angalau chukua dakika 3. Jiulize kama alivyosema Sheikh Bakari, mimi nikifa sasa hivi nitakuwa mtu wa wapi?
Nisikilize tena Sheikh.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh Sheikh.
Naam, naongea na nani kutoka wapi?
Sheikh, unaongea na Isa Chamajaa. Nimerudi tena Sheikh.
Naam.
Nimerudi kutokana na niliposikia Muislamu mwenzetu ambaye anazungumza kutoka Kenya kwamba wenzetu wamefungiwa misikiti hawajapata bahati ya kuingia kusali swala hii ya Ijumaa.
Aha. Ndio.
Kwa kweli hilo limenigusa sana.
Ndio. Ni hali mbaya sana ambayo ipo Kenya sasa hivi.
Kwa hiyo ninachoomba ni kutoa tu ushauri kwa Waislamu wenzangu wa Tanzania kwamba tutumie fursa hii nzuri, tujae misikitini katika hali ya kumwomba Allah atuendelee kutuondolea hii mtihani huu.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Naam, kwa sababu sisi tunabahatika kuingia msikitini, kwa hiyo tuzidishe istighfari, tulete adhkari ambazo ametuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili na sisi asitukute kama wenzetu Kenya ambao leo hii hawaingii msikitini kutekeleza swala ya Ijumaa.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Shukran sana na ujumbe umefika kwa kweli.
Au ndio usia wangu.
Shukran sana Sheikh wangu, Sheikh Isa.
Nashukuru.
Okay. Naam. Kama alivyotangulia kusema pia Sheikh Isa, hii ni fursa ambayo tuko nayo wale wote ambao wapo katika nchi ya Tanzania. Hii ni fursa ya dhahabu ambayo ipo kwa sababu misikiti imefungwa nchi zingine. Naam, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Nadhani tumempoteza mtazamaji wetu huyo, jaribu tena utatupata hewani. Kwa hivyo watu, hakuna saizi sababu ya mtu kukosa kosa swala ovyo ovyo, kwa sababu na sio kukosa swala tu, kuiswali kwa jamaa, kwa sababu nchi za jirani tayari watu wameshaanza kufunga misikiti. Leo hii Kenya saa 1 mpaka saa 11 hakuna mtu njiani usiku. Assalamu alaikum. Naam, sauti yako iko chini Sheikh wangu. Assalamu alaikum tena.
Waalaikum salam. Vipi hali?
Alhamdulillah, tashukuru. Vipi na wewe?
Nashukuru Mungu wazima.
Bana, sauti yako kidogo iko chini sana Sheikh.
Waalaikum salam. Nashukuru Mungu wazima.
Sasa nakusikia vizuri. Naam, naongea na nani kutoka wapi Sheikh?
Jana Hilali Jumanne kutoka Itigi.
Naam, Sheikh Jumanne, karibu sana. Tueleze umeswali wapi na khatibu amezungumzia nini? Nisikizie kupitia simu.
Ongea Hilali kutoka Itigi.
Naam, nisikizie kupitia simu Sheikh wangu, sio kwenye TV. Unapopiga simu nisikize kupitia simu wala sio TV, kwa sababu tutakuwa hatupatani vizuri. Lakini shukrani sana popote ulipo kwa kutufuatilizia na vile vile kupiga simu kwa ajili ya kuchangia kipindi kama hiki. Mpenzi mtazamaji, kwa tunazungumzia fursa ambayo watu wanayo katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Abdurrahmani kutoka Arusha.
Naam, Sheikh Abdurrahman, tuambie umeswali wapi na khatibu wako amezungumzia nini Ijumaa ya leo?
Khatibu wa leo amezungumzia kuhusu corona, hasa
Amezungumzia katika upande gani? Naam.
amezungumzia kuhusu subira.
Aha.
Ndio, yani kuwa na subira na gonjwa hili.
Okay, tuwe na subra katika kipindi hiki cha ugonjwa huu wa corona, sio?
Ndio.
Naam, Allah akujaze kheri. Una risala ama ujumbe wote kwa watazamaji ambao wanakutazama ama wanakusikia sasa hivi?
Naambia wasighafilike na ugonjwa huu.
Aha.
Ndio.
Sawa sawa. Shukran sana Sheikh Abdurrahman, Allah akujaze kheri.
Inshallah.
Okay, sawa sawa. Tupate simu ya mwisho alafu tufunge kipindi chetu, lakini Allah atuepushe na maradhi haya na ajalie nchi zote ambazo ugonjwa umekithiri, Allah apate shifa ya haraka. Tujihisabu nafsi zetu kama alivyotangulia kusema Sheikh Bakari. Tujihisabu nafsi zetu, tuangalie wewe iwapo saizi Allah atakuja kuchukua roho yako, jiulize utakuwa mtu wa wapi? Je, unaridhika na akaunti utakayoiona?
Ila
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na yule Mr. Hija kutoka White FM.
Ahlan, karibu tena sana tena Mr. Hija. Naam.
Kubwa nilionalo ni kuwa saa hizi Waislamu,
Aha.
naongea na Mr. Hija kutoka White FM.
Naam, nisikizie kupitia simu Sheikh wangu. Naam.
Ni kuwa mpasa Waislamu kwa Waislamu tunashirikiana makafiri kuwapiga Waislamu wenzetu. Kama ukiangalia Yemen, ana kikundi cha makafiri kutoka nchi za nje wanapiga Waislamu wengine. Ukiangalia Syria, anachukua Urusi, Ufaransa, Marekani kuwapiga Waislamu. Sasa ukiangalia Libya vile vile imepigwa na makafiri kwa kushirikiana na Waislamu. Ukiangalia Iraki imepigwa na Waislamu kwa kushirikiana na makafiri. Kwa hivyo tunachoomba wale kama mashehe wetu wakubwa wa nchi zote za duniani washirikiane, waitane, waweze kutatua swala hili kuleta amani na Waislamu kupata kudumisha dini yetu ya Kiislamu. Wazo langu ni hilo kubwa sana kwa kutoa wazo kama hilo.
Naam, sawa sawa, shukran sana Mr. Hija. Shukran sana. Allah akujaze khairi.
Amin.
Naam. Wazo zuri, ni fikra yake. Naona kwa sasa Waislamu tumekuwa tunapigana sisi kwa sisi, mtu anaungana na asiyekuwa Muislamu kumpiga Muislamu mwenzake. Ni maoni yake na ni kweli kabisa, na wito wake ni kwa viongozi wa Kiislamu wakae pamoja kutatua swala hili, na huenda ikawa ndio sababu ya majanga haya kuja. Kwa hivyo kila mtu anaangalia hii corona tumekosea wapi sisi. Kumbuka katika hutuba ambazo tumeweza kuzisikiza, mmoja amesema tumekusanya madhambi ya umma, kwa sababu mtu alikuwa kaumu Lut, kwa sababu ya kitendo chao kile waliadhibiwa kwa dhambi moja peke yake. Watu wa Firaun nao vile vile kwa kujigamba kina Karun na mali wameadhibiwa. Sasa sisi tumekusanya zile adhabu zote zile, tumezikusanya zote tukaziweka katika zama zetu hizi, tukawa tunazifanya. Watu wanazini, watu wamekuwa wakiiba, watu wamekuwa wakila riba, mambo yamekuwa mingi ambayo tunayafanya katika wakati mmoja. Na subhanallah, unaweza kukuta mtu mmoja ana sifa, ana mabaya yote haya, ni mzinifu, mla riba, sijui anapiga watu, ni mwizi, anadhulumu. Zote sifa hizi zinaingia kwa mtu mmoja. Jiulize, utaenda wapi shekhe wangu, ama mamangu ama dadangu ambaye unaniangalia, jiulize, mimi saizi Allah akinichukua mimi naanza vipi kumwangalia Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo tuweni makini na tusiache kuombeana dua. Wale ambao wana nafasi ya kwenda misikitini, tusiache kwenda misikitini kugura nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiache kuombeana dua, tusiache kuombeana dua na kuchukua tahadhari, kwa sababu huwezi kutawakali vivi ukasema mimi namtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kuchukua tahadhari. Vyombo vya habari vipo vinaelezea namna gani ya kujikinga na maradhi haya. Watu wachukue tahadhari ya kila kitu, alafu baada ya kuchukua tahadhari kisha utawakal. Kwa hivyo tuchukue tahadhari, tufate maamrisho ambayo yanakuja katika vyombo vya serikali ama vyombo vya wataalamu wa majanga kama haya, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulinda. Niwashukuru nyote ambao mmeweza kufuatilia kipindi hiki katika njia zote, wale ambao wameweza kutufuatilizia kupitia Facebook, wale ambao wameweza kutufuatilizia kupitia TV moja kwa moja, Allah awajaze khair, na wale wote ambao wameweza kushiriki katika kipindi hiki. Kumbuka kipindi hiki ni Mimbarini, kinawajieni kila siku ya Ijumaa saa 2:30 hadi saa 3:30 kwa ajili ya kuzungumza baadhi ya dondoo ambazo tunazipata katika makhatibu tofauti tofauti. Baada hapa yani tukutane tena katika Ijumaa ijayo, na vile vile usisahau kuchangia Africa TV kwa sababu bado chombo hichi kinahitaji mchango wako kwa ajili ya kwenda mbele. Allah awajaze khairi, usiku mwema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.